Mtandao wa WhatsApp kukosekana kuanzia mwaka mpya 2021. Mamilioni ya watumiaji wa mtandao wa kijamii wa WhatsApp hawatakuwa na uwezo wa kupata huduma hiyo kuanzia Januari 1 mwaka 2021 kutokana na maboresho yatakayofanywa katika mfumo wa ufanyaji kazi wa mtandao huo maarufu wenye watumiaji zaidi ya bilioni 2 duniani kote. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mtandao huo, wapo watumiaji ambao hawataweza kupata huduma za WhatsApp mpaka watakapohuisha, yani kuupdate simu zao, na wapo ambao hawatakuwa na uwezo wa kupata tena huduma hiyo mpaka watakaponunua simu mpya. Watumiaji watakaoathirika ni wale wenye simu janja za kizamani wenye matoleo ya kuanzia Android 4.0.3 na kurudi nyuma, na watumiaji wa iOS 9 kurudi nyuma kwa watumiaji wa iPhone. Watapoteza chats na meseji zao zilizopo WhatsApp na hawatakuwa na uwezo wa kutumia tena huduma hiyo mpaka watakapo update simu zao. Na kwa zile ambazo zitagoma kuwa updated, watalazimika kununua simu mpya zenye matoleo ya kisasa. Taarifa hiyo inazidi kueleza kuwa watumiaji wa iPhone 4, iPhone 3GS na za nyuma zaidi ya hapo hawatakuwa na uwezo wa kupata tena huduma hiyo. Lakini pia wale wenye matoleo ya kuanzia iPhone 4S, 5, 5S, 5C pamoja na 6S na wenyewe watalazimika kuupdate simu zao ili waweze kuendelea kutumia mtandao huo. Kwa upande wa watumiaji wa Android, simu zitakazoathirika ni pamoja na Samsung Galaxy S2 pamoja na matoleo ya nyuma sambamba na aina nyingine za simu zile zinazotumia toleo la Android 4.0.3 pamoja na kurudi nyuma kama ilivyoelezwa hapo awali. Taarifa zaidi ikufikie wewe na zinaeleza kwamba ili kuzuia kufutika kwa historia ya mawasiliano ya watumiaji ambao simu zao zitazuiwa kupata huduma hiyo, mhusika anatakiwa kuifanyia WhatsApp yake backup ili tu kulingana na simu anayotumia. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim kwa msaada wa mitandao na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV. TV. TV.